Barikiwa ndugu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka, umejaa neema Baba na umejaa rehema. Naomba kipindi hiki cha neno Mungu tawale na ukaribu kila mipango yote ya Shetani Ibilisi, na unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Nimekemea Shetani katika jina la Yesu na ashindwe katika jina la Yesu. Naomba Roho wako anitawale na anitumie, maana mimi ni chombo. Ili neno hili liwe la baraka kwa wengi na liwafungue waliofungwa katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tutapata neno la leo kutoka kitabu cha Ayubu sura yake 42. Job chapter number 42 mstari wa kwanza kuendelea. Neno la leo litatoka hapo, nami nitasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Moja inasema Ayubu 42, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. 4, sikiliza makusudi nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. 5, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. 6, kwa sababu hiyo nalichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. 7, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. 8, basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, msisongeze sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamrudia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bilidadi Msui na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana alimridhia Ayubu. 10, Kisa Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. 11, Ndipo akamwendea nduguze waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala na kunywa pamoja katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. 12, Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na chozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. 13, Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. 14, Akamuita huyo wa kwanza jina lake Jemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na wa tatu akamuita jina lake Keren Apuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. 16, Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140 Naye akawaona wanaye na wana wa wanaye hata vizazi 4. 17 na ya mwisho. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kuchawa na masiku. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hapa, hii ni toba ya Ayubu, vile yeye alivumilia. Ukisoma Ayubu ukianza kutoka hapo mwanzo, itakwambia Ayubu 1, wakati majaribu yalianza, yeye mwenyewe alisema moyoni mwake, nilitoka kwa tumbo ya mama yangu kama sina nguo, nami nitarudi hivyo hivyo bila nguo. Na akasema jina la Bwana na litukuzwe. Naye akasema jina la Bwana na litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Ayubu hata kama alipitia machungu, hata kama alipitia majaribu, hata kama alipitia shida, yeye mwenyewe alijua kunaye Mungu anayemwamini, kunaye Mungu apeanaye utajiri na mali, kunaye Mungu aliyemfungulia milango ya baraka. Na yeye akakumbuka neno moja, mimi kama Ayubu namcha Mungu, sikuzaliwa na mali, nilikuja duniani bure na nitarudi bure. Uliza mwenzako, wewe ulikuja na nguo? Ulikuja na suti? Muulize, ulikuja na suti? Ayubu alikuja bila nguo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa anakumbuka, mimi kuzaliwa kwangu nilizaliwa bila nguo na nitaenda kwa baba yangu bila nguo siku itakapofika. Ndio maana alifurahia kushukuru na kusema, Bwana ulinipa naye Bwana umechukua. Ni nani hapa unaweza kuwa umeandikwa kazi, umefanya miaka 2, 3 ama 5, siku ile utafutwa au utalaumu mtu? Kitu ya kwanza utaambia Mungu, ulinipa kazi, nimefutwa leo, nashukuru jina lako. Ni nani? Bwana asifiwe. Ni kama hatuko pamoja. Bwana apewe sifa. Ni kama hatuko. Uliza mwenzako, tuko pamoja? Muulize tena, tuko pamoja? Na muulize, umeokoka kama Ayubu? Umeokoka kama Ayubu? Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye alishukuru Mungu mali yote, watoto wote, kila kitu ilipoenda. Alisema nilikuja peke yangu na nitaenda peke yangu, jina la baba yangu litukuzwe. Ni wangapi wanaweza fanya namna hii? Hata ukifutwa kazi, au utaanza kulalamika useme ile kanisa ninaenda inaitwa Nabii Powerful Christian Church. Kwa hivyo ndani yake iko manabii, yaani hawako na nafutwa kazi. Bwana asifiwe. Mnaonaje? Si mnalalamika hivyo? Lakini yeye akashukuru. Basi sasa, kwa sababu watu wengi wameokoka, nani anaweza shukuru? Ni mmoja tu. Bwana asifiwe. Ama hatujaelewa vizuri? Mumeelewa? Kwa hivyo utalalamika useme mama askofu hakuona hii jambo, yaani nitafutwa kazi waniombea mapema. Siri ya kuona unabii imeisha inaonekana. Hata utakuwa unajiongeleza karibu uongo na pikipiki siku hizi na vile ni nyingi. Unaenda unajua hawakuona hii kitu. Lakini yeye Ayubu akashukuru akasema, Bwana ulinipa, naye Bwana umechukua. Wacha niwaambie siri moja. Ukiwa wewe ni mtu wa kushukuru hivyo, hata wewe utakaa mwezi hizi utapata ingine haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu atakuona wewe ni mtu wa shukrani, sio mtu wa kulalamika. Ndio maana kutoka mwanzo uone jaribu la pili, la tatu, la nne, mpaka mahali bibi yake anamwambia tusi huyo Mungu ukufe, akasimama. Hata vile mmekaa hapa na wale mnaonitazama, wokovu si kwa watu wengi, ni wako peke yako. Bibi anaweza kataa kuokoka, mzee anaweza kataa kuokoka, bibi aokoke. Ukiomba na anaona unapiga kelele, maana haelewi maana ya wokovu. Kwa hiyo itamlazimu apige kelele, maana haelewi mlipatana na Mungu wapi na alikuokoa kwa nini na alikutoa wapi, haelewi mpaka siku atakapookoka. Kwa hivyo usidi kumuombea ili afunguliwe macho apate kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa Biblia imesema Ayubu na akasema Mimi nimeongea mambo mengi, lakini ninajua kwako mambo yote yanawezekana na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo makusudi ya Mungu hata sisi kwetu hayawezi yakazuiliwa. Wawe ni wenye wivu, wawe ni wachawi, wawe ni watu wa fitina, wawe ni watu wa aina gani, makusudi ya Mungu kwetu hayawezi kuzuiliwa, yatatimia kwetu kwa wakati wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno limesema, yeye akasema, mimi nimenena maneno mengi kwa kutofahamu, lakini sasa jicho langu limekuona. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu au kuniacha. Maana yeye hapa neno inafaa tujifunze kama Wakristo na kama Ayubu vile alimngojea Mungu. Neno moja hapa muhimu ni kumngojea Mungu hata kama kuna nini, hata kama uko katika hali gani, hata kama umeambiwa habari gani, hata kama wewe ni mgonjwa au haijajulikana ni ugonjwa gani, umngojee Mungu, usichoke. Kama vile hapa Ayubu alikuwa anajikuna mwili, hakuwa na amani, ni kwa sababu Shetani ndiye aliingilia maisha yake, lakini Mungu hakumwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mwenyewe alichagua ni Mungu peke yake na hakuchagua mtu mwingine. Ndiposa wakati majaribu yote yalipokuja, ule uamuzi wa Ayubu kule kumngojea Mungu, alishinda vita katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa umeamua, hata mtu akuja akwambie nini, wewe na Mungu ndio mnajua uhusiano wenu uko namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio uhusiano wa watu, uhusiano wako na Mungu uko namna gani, na we mwenyewe umejitolea kumtumikia Mungu namna gani, ili mambo yoyote atakapotokea utasimama, utangojea, utavumilia. Hata kama utasikia habari gani, utavumilia, maana huyu Mungu hatakuacha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, kwa sababu maandiko imesema Ayubu alikuwa na mali, na mara mingi mtu akiwa na mali anakuwa na marafiki wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Marafiki wa Ayubu wale ambao tumetajiwa hapa, akina Elifazi, wao waliweza kumwacha peke yake kwa sababu sasa amegonjeka, wanaona kama amefika karibu na mwisho ataenda. Kwa hivyo wakamwacha wakaenda, wao wenyewe wakaona ya kwamba huyu mtu si rafiki tena, wakamwacha. Hiyo jambo haikufurahisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipoona wametoka kwa Ayubu alikasirika. Kwa hivyo Ayubu alikosa mtu wa kumpea moyo, mke wake hakumpea moyo, marafiki walitoroka hawakumpea moyo. Kwa hivyo inaonekana alikuwa na marafiki fake, sio wale marafiki wa ukweli. Kwa maana kama wangekuwa ni marafiki wa ukweli, siku ile ya shida, siku ile ya majaribu, wangesimama wamwambie mzee, pole, vile wewe unamwamini Mungu atakupigania. Kwa hivyo walienda wakamwacha, lakini Biblia imesema Mungu akanena nao na akawaambia lazima warudi kwa Ayubu kama wanataka wabarikiwe, lazima warudi kwa Ayubu. Ukiona marafiki wengine wamelazimishwa kuja kwako, usiwafukuze. Wakija hawako peke yao, wametumwa pengine na manabii ama Mungu amewalazimisha, rudi kule mlikaa zamani, hamkutoka kwa sifa nzuri, mliharibu. Kwa hiyo hamuwezi mkafanikiwa. Ndio naona unaweza kuwa uko na kazi unalipwa pesa nyingi, lakini kama unaongea vibaya huko nyuma mahali umetoka, iwe ni kanisa, iwe ni kwa mchumba aliyekulea, iwe ni kwa nduguye, iwe ni wapi umetoka, lakini hukujitoa peke yako, kuna mtu alikushika mkono, lazima uteseke huko mbele. Hizo baraka utaziona kwa macho, lakini hazitakusaidia. Zitakuwa katika safari zinapita, maana kuna maneno nafaa urudi nyuma urekebishe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo marafiki watatu wakaambiwa rudi Na msirudi mikono mitupu. Kuna kipindi inafika huwezi rudi mikono mitupu. Hiyo hapana. Akaambiwa na wenzake warudi kwa Ayubu na nini na nini, ng'ombe 7 na kondoo 7, ili watoe sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi, ili wasamehewe. Kwa kudanganya Ayubu ni rafiki zake, kumbe ni uongo. Kwa hivyo kama kuna mahali ulidanganya na mambo yakaonekana mazito kama haya, usiende mikono, ongea kwa sauti, usiende mikono mitupu. Ng'ombe 7 ni gharama wewe, kondoo 7 ni gharama. Na wakaambiwa sasa amepona, yeye ndiye atawawekea mkono. Kama ulitusi walimu zamani, lazima uombe msamaha kwa mwalimu yoyote ndio ubarikiwe. Utatembea na hiyo certificate mpaka utachoka. Unaongea Kisungu yote waka muhindi anaangalia chini, lakini nakwambia itabidi urudi baadaye, saa hii hatuna job. Umebeba certificate, lakini kule nyuma yule alikuwa na authority au kumheshimu, hautakuwa na baraka. Lazima urudi. Biblia imesema lazima ufanye nini? Urudi, uombe msamaha ndio ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaambiwa na Mungu lazima mrudi mpaka kwa Ayubu, lakini msiende mikono mitupu, muende na kondoo 7 na ng'ombe waume 7, ili awaombee, msisongeze mbele kama sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi. Na yeye Ayubu yule aliyekuwa analala chini, aliyekuwa karibu na mauti, aliyekuwa anateseka na kujikuna mwili, sasa amepona. The same Ayubu, the same Job ndiye atawekelea nini? Mkono. Bwana asifiwe. Kabla utaendelea mbele na kuongea vibaya, kwa sababu sasa umebarikiwa, uangalie nyuma, umetoka wapi? Mama aliyenyesewa kukusomesha, baba aliyenyesewa kukusomesha, waliyebeba loni hata kwa chama, hata wakakopa wakajawa madeni mwili mzima, urudi huko uombe msamaha na useme niliteresa, nisamee mjomba, baba, mama, sister, ndugu, ndio niweze kufanikiwa. Na ukifanya hivyo, neema ya Mungu itakuja juu yako. Sasa hapa Biblia imesema akawaombea, naye Bwana akamwambia wale marafiki wote sasa wakarudi wakafanya nini? Sherehe. Na hawakuja hata hao mikono mitupu, walikuja kumtuliza na kumwambia pole mtumishi wa Mungu, kwa hiyo majaribu na uovu Mungu aliyeleta juu yako. Walitoa nini na nini? Vitu ya thamani. Wakatoa pete, zawadi mbalimbali, wakampea Ayubu, wakamwambia pole, wakampea moyo katika jina la Yesu Kristo. Basi ule utajiri wa Ayubu, Biblia imesema akarudishiwa double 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 double. Usingojee hivi ikuje rahisi, lazima uvumilie. Ambie mwenzako lazima uvumilie. Mwambie tena lazima uvumilie. Bwana apewe sifa. Pale nyuma shetani alifikiria huyo Ayubu akinyang'anywa mali atamwacha Mungu. Kwa hivyo ukinyang'anywa kazi, ukinyang'anywa biashara, ukiona ndoa iko na vita usimwache Mungu. Pengine ni Mungu anataka aone ni ndoa inafanywa unasimama. Ni hiyo ofisi ulipewa inafanywa unasimama. Ukinyang'anywa kidogo utasema heri urudi Misri mahali ulikuwa zamani. Unapimwa imani yako ndio ionekane umesimama wapi na unaabudu Mungu wapi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa Biblia imesema wao wakaenda wakafanya sherehe, wakashukuru, wakamwambia pole kwa ule uovu Bwana aliyeleta juu yako. Wakamwambia pole. Pole sana. Kwa hivyo inastahili hata wewe uliokoka ujifundize hivyo, kwenda kuona mgonjwa akipona tena unarudi huko na unamwambia pole, na usiende mkono mtupu, unaenda na kitu kidogo. Mgonjwa kama amepona anataka matunda na vitu vingine vile tamu tamu, ndio afya yake irudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa Biblia imesema Bwana akamridhia Ayubu Akaondoa ule uteka, akaondoa yale mateso, akaondoa zile shida, akaondoa yale magonjwa, kwa sababu Ayubu alikuwa mtu wa kumcha Mungu na kuvumilia. Ni wangapi wale wanajua kuvumilia? Ukifutwa kazi utavumilia. Ukitusiwa na watu na walevi na watu wengine utavumilia. Wengine naona wengi grupu kubwa iwezi. Tavumilia. Tavumilia. Angalia juu tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo ndio kuna kitandawili. Kuvumilia hata kuondoa wengine wameshindwa. Akitizwa kidogo na wewe vitu wanaenda. Naenda kukumbuka kama amesaa lipo ako mbali. Akitizwa kidogo kazini anasema hapa kwa ofisi nimesikia kuna vita, kuna hatari. Kabla hajafutwa analisaini. Ajui kuvumilia, atashindwa katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu Ayubu alivumilia. Kanyang'anywa watoto akavumilia. Kanyang'anywa mali akavumilia. Afya yake kateseka akavumilia. Mwisho wa kuvumilia akapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiona we ni mgonjwa, ukiona una kazi, ukiona kuna mambo yako haiendi sawa, vumilia. Mazuri yatakuja mbele baada ya kuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama huwezi kuvumilia, mwambie Mungu kuanzia leo unipe roho ya kuvumilia na kukungojea. Yaambatane haya mawili. Unipe roho ya kuvumilia na kukungojea mpaka nione baraka zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Biblia imesema alivumilia, alingojea mpaka marafiki wa zamani wote walieenda. Biblia imesema wale waliejuana naye zamani wakakuja kumpa pole na kumwambia sasa safari bado inaendelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hapa walipompea vile vipande zawadi, ile mali alitafuta mwenyewe zamani aliongezewa. Kwa hivyo katika kuvumilia kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Aliongezewa akapata double double double. Ayubu huyu alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? 10. Very good. Barikiwa sana. Alikuwa na watoto 10, vijana 7, wasichana 7, watatu. Wangapi wale walikuwa wazuri sana? Biblia imesema wasichana katika hiyo nchi walikuwa ndio wasichana na wanawake wazuri kwa sababu ya msingi wa baba yao. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mzee alipanga jamii yake, na wazee wale wote mnanisikiza, mchukue ujumbe huu. Na wale mmepomoa nyumba za wazazi kwa sababu walikufa, pengine itabidi mchenge iwe ukumbusho kwa hiyo boma. Kwa maana hapa Biblia imesema yeye mwenyewe akagawa mali, vijana, wasichana katikati. Unajua ni kwa sababu gani? Huyu ni mzee mwenye maono, mwenye kumcha Mungu, mwenye anaona mbali. Kuna wasichana, kuna wamama leo waliyetoka kwao zamani kama ni wasichana, lakini hawezi rudi kwao sasa. Wazazi waliposeka wakatoka, wakaaga dunia, wale vijana mandugu zake walipomoa hata nyumba, akionekana huko wanabeba panga, wanamwambia rudi kwako haraka, unakuja kufanya nini hapa? Sasa mpaka ukimuuliza kwenu ulikuwa wapi, anajaribu kuesigesi sababu hata mapu imepotea ya huko, hajawahi rudi huko, atarudi wapi? Maana panga inabebwa. Kwa hivyo huyu mzee akajua siku ile atakuwa mzee, siku ile atakufa, siku ile ataondoka, watoto wako wasichana watateseka. Sasa akawaambia, hapa ni kwako Jemima. Bwana asifiwe wazee. Bwana apewe sifa. Na kama umemkatia ukitaka vizuri, kama ni samba, mpe cheti, hata title iandikwe Jemima kama anaitwa hivi. Bwana asifiwe. Ndiye asisumbuliwe baadaye. Kule anaenda mbele, anaweza enda apate shida ama wakosana na mmeo, mahali atarudi kidogo apumzike. Sisemi hivyo ukikatiwa nyumbani unaanza kusema ona. Hapana.
Hao walilewa kwa hekima na busara na kwa neno la Mungu. Kwa hivyo walijua hata kama tumepewa kitu kwetu, lazima tukae na heshima na mandugu zetu. Hata tukienda tunarudi, tuna survey shamba yetu, tunaona iko sawa, mali ya baba yangu, wanajipigia kifua. Bwana asifiwe. Lakini si ni ukweli? Leo kuna maboma yamebomolewa, huwezi kanyaga huko, huwezi, ni wakali kama pilipili. Kionekana wanasema ameenda pande gani? Hawakutaki huko. Lakini mzee akipanga mambo sawa sawa, hiyo boma itadumu milele yote. Tupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wameokoka wanaona mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaweza kuwa umefika mahali unaona ni vyema nirudi kwetu kidogo nitembee. Utaenda kutembea wapi? Kwa maana walibomoa hiyo nyumba. Na ukijaribu kulala hapo kwa semeji anakuambia usiguse kitu hapa, mimi ndio natawala hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye ameokoka anapanga mambo yake. Huu utajiri wa Ayubu haikuwa ni devil worshiper, haikuwa ni uchawi. Ayubu alikuwa mtu wa bidii, ndio maana alijua kufuga ng'ombe, alijua kufuga punda, alijua kufuga kondoo. Ndio Mungu akamuongezea, Setani kakaona wivu. Ndio naona ukiwa na mali ya ukweli watakuinukia, watasema mchunguzeni, ameiba kwa kampuni, ama pengine amekuwa devil worshiper, chunguza yeye. Kwa hiyo tumeona wakati ambao umeokoka kwa tajiri si makosa. Bwana apewe sifa. Mungu alimuinua, Mungu alimtendea mema na aliishi miaka mingi, akaona vizazi vine. Baada ya majaribu yote kuisha, aliishi mbele tena miaka 140. Akajawa masiku, kwa sababu ako na mali, anakula vizuri, anamcha Mungu. Unajua kuna wengine wamekufa mapema sababu ya njaa. Si ni ukweli? Siku hiyo wazee na wamama wamekufa sababu ya njaa. Ni ukweli? Tuombe neema kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Ayubu alijua kumngojea Mungu. Hata kama kulitokea nini, alijua kumngojea Mungu. Na wewe vile vile umechagua wokovu, jua kumngojea Mungu. Hata kama kutatokea nini, tangaza msimamo na useme kama nilichagua ni Yesu, huyo ndio nitaizia, huyo ndio nitangojea. Hata kama kuna majaribu sasa, najua yatapita katika jina la Yesu Kristo. Yeye alikuwa anaomba na ananyoa na ananyenyekea. Biblia imesema akatubu akasema, pengine nimenena maneno nisiyoyajua, lakini Ayubu alijua maneno ameongea yanamsifu Mungu. Hakumtusi Mungu, hakunena kinyume na mapenzi ya Mungu, bali alijipea moyo wa ushujaa na kujua Mungu yuko mbinguni aliyemuumba. Yeye ndiye atashughulikia hali yake. Yeye ndiye atasimama pamoja na yeye. Sijui leo wewe kama utaachwa peke yako, peke yako hivi utasimama namna gani? Kama utaachwa peke yako utasimama namna gani? Yeye aliachwa peke yake na Mungu wake. Kwa maana bibi hapa mumgeukia, watoto pale ule mwingine wamepiga vita, wameondolewa. Hapa marafiki wamejipea shughuli, wameenda, wanarudi tu kusema alikufa hata siku lini, wapange matanga. Lakini walishangaa, maana Mungu aligeuza. Kama kuna mtu mchawi mwenye wivu, mwenye vitira na kuombea mabaya ukufe mapema, hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukiona mtu ametoka kwao kwa sababu umelemewa, anangojea watangaze roho imeenda. Lakini anastuka akiambiwa rudi huko. Mungu anaamuliza. Kwa hiyo kuna watu Mungu ataamuliza yale mali uliyopoteza, atawarasimisha na wataleta katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo walitarajia mabaya, walimuombea mabaya, lakini Ayubu akavumilia. Ayubu akamngojea Mungu. Ayubu akajua na akaamini kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
Yeye akaamua na akajua siri ya uokovu ni kumngojea Mungu. Siri ya kujua Mungu ni nani, maana anaweza mambo yote, ni kumngojea hata kama sasa unapitia hali gani, ni kumngojea na kujua yeye anaweza. Hata kama umeteseka kiwango gani, anakuja na baraka zako zile ambazo zilifungwa na Shetani, usije ukaziona. Sasa Mungu ataachilia sije kwako usione, kwa maana unajua kumngojea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alishinda kwa kungojea na kutubu na kumwambia Mungu, kama kuna mahali nimeongea kwa kuja kujua, unisamehe. Lakini nashangaa kuna wengi ukijaribu kuambia hapo umekosea, tubu, takwambia naenda kanisa ingine. Hiyo kanisa ingine sijui ni gani. Sijui inaambia watu kuja vile mko namna hiyo na uchafu yote, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mbinguni lazima ukubali kusafishwa na damu ya Yesu. Mbinguni lazima ukubali kuonywa. Waliyemtoroka Ayubu ilibidi walazimishwe warudi kwake waombe msamaha. Wewe mtu atakuja kukuomba msamaha ule aliyekukosea zamani. Hata ule alikupangia uwawe atakuja atakwambia vile walikuwa wamepanga. Wewe usimrukie, mwambie eleza pole pole, maana mimi ninajua nimefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Eleza maneno yo usamehewe. Bwana apewe sifa. Usimwambie utaenda kufikiria, utakuwa umetoka nje ya line. Bwana asifiwe. Kama umeokoka mwambie umekuja unataka msamaha, nieleze msamaha ni ya nini? Akueleze pole pole vile walikupangia wewe huko unajua. Alafu wewe mwambie na usamehewe na neema ya Mungu idumu, ndio wewe ubarikiwe. Hata kama unajua alikuwa amenoa njora akukata singo, umsamehe. Biblia imesema Ayubu aliwapokea na akawaombea ili neema ikaongezeka. Mali aliyenyang'anywa ikarudishwa mara mbili. Mungu akafanya uteka ule uwe baraka, kwa maana hakumtusi Mungu, hakulalamika, alimngojea na akaamua akasema, ni Mungu peke yake nitangojea, hata kama wanasema nini, hata kama wananiambia nini, sitageuka niache wokovu. Sitasema nitaenda mahali ingine kidogo nirudi, bali nitakaa kimya, nitangojea uokovu wa Bwana, nami nitaona baraka zangu katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa hii ukitaka kujua, kuna wale hata akipoteza kazi hivi kidogo na marafiki wajue, wote wanaenda. Wanangojea siku utapata tena ndio waru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujifunze hayo. Yeye alibaki peke yake. Na wewe huyo mtu ambaye ako prepared vizuri kwamba kuna hali fulani inaweza tokea katika maisha, ubaki peke yako. Utafanya nini? Utauliza wapi red card ukunywe? Utauliza wapi kamba ujinyonge? Utafanya nini? Utavumilia. Maana katika kuvumilia kuna matunda ya baraka. Katika kuvumilia tumeona kuna ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kumngojea Mungu kuna kufunguliwa baraka, kuna kurejeshewa mali ya zamani yale shetani aliyeficha mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kuvumilia, kama ni magonjwa, kuna mtu atakuja akwambie yeye ndiye alikuwa anakuroga na kutesa namna hiyo, lakini sasa ameona, akuachilie, maana Mungu atamlazimisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wamepangwa na shetani hapa ni kwa sababu ya baraka. Na mjue mtoto akipita mtihani ni baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue wakati unafurahi, ujue hapa kando nafurahi, lakini shetani atamuandama huyu mtoto ama ataniandama mimi nikose pesa ili asiende kwa hiyo masomo ya juu. Lazima niombe ili shetani ashindwe. Na lazima yule mwanafunzi naye ajue vile nimepita hivi mtihani, kuna vita sasa, awe prepared. Kwa sababu kuna wengine wakishindwa watapanga mambo kimwili ili wakoroge huyu mtoto asiendelee na masomo, ili wakuaibishe.
Lakini kama utaita Mungu na umwambie Mungu, najua hapa siwezi, huyu mtoto usikubali apotee, afikie maono yake, maana kwako mambo yote inawezekana. Bwana asifiwe. Peke yako hautaweza, lakini kama utamtanguliza Mungu na kumwambia Mungu mahali kuna baraka, hapo ndio shetani anapenda kuingia ili akufuruge, maana wewe ulikataa kuchukua ile baraka ya haraka ya giza. Ulikubali kungojea Mungu akupe baraka yako, hukukubali yale mali ya giza. Kwa hiyo shetani atakupiga vita, lakini uwe tayari kama Ayubu na umwambie, najua nitarudi bila kitu. Mungu usimame pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona tunaombea watoto, tunawaombea hili wasishindwe na hiyo mipango ya kishetani. Bwana apewe sifa. Maana mahali popote kanisa ya ukweli itapigwa vita. Ukibarikiwa utapigwa vita. Kifua ng'ombe za maziwa, kuna kagrupu ya wachawi watakamua usiku, hiyo ni vita, usifikiri ni rahisi. Bwana asifiwe. Utakuwa unazalisha mchana, wao wanakamua masaa ingine ili wakuaibishe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiona mtoto wako ameitwa shule nzuri, watajipanga, wataanza kusema tumesikie hiyo shule devil worship ni wengi, hapana, peleka mtoto huko, tafuta ingine. Walisikia kwa redio. Bwana asifiwe. Usiamini yale maneno haraka, pale umngojee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo grupu haitakoma, iko bado, kwa sababu maandiko imesema Shetani ako na wafuasi wake. Wataingilia hata harusi waseme huyu tumesikia ameolewa mara 7, na wanajua tu vizuri hajawahi kuolewa, lakini watasema ni mara 7 ili harusi iharibike, washindwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umeokoka lazima uchunge wokovu wako na ujue nimeokoka. Lakini Yesu akasema kule mnaenda mjue kule nje kuna umbwa. Alimaliza, ni kweli ni umbwa? Huko nje akawaambia mahali mnaenda mjue kuna nini? Kuna umbwa. Huko nje kuna hatari. Si wote watasema umeokoka, Bwana asifiwe. Tupige makofi. Si wote. Bwana asifiwe. Wengine watasema ni uongo. Kama ulikuwa mlevi wataleta pombe kwa meza waonga sema kama utameza mate kidogo tutaamini uliokoka. Wanagonga wanatingiza hivi mbele yako. Na wanakuangalia vizuri, waona anameza watakuchochea wasema amemeza mate. Ni uongo. Wewe usiwakaribie hapo. Kama ulitoka kwa hiyo meza, toka kabisa. Usikaribie. Maana watakupiga picha, watasema mnaona tulikuwa na yeye. Anadanganya. Hajaokoka bado. Wanajua kukujaji, lakini wao hata mlango wa kanisa hawajui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Ayubu akamngojea Mungu mpaka dakika ya mwisho akashinda. Baraka ya ukweli hainanga haraka. Ujue tu itakuja. Unaona hapa kuongezewa, kama alikuwa hapa na kondoo 7,000, aliongezewa zingine 7,000, ndio ikuwe 14,000 kwa sababu ya kungojea nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata ukiona mtu leo mlisoma na yeye, pengine mlijuana zamani, na umuone anatembea na gari ya mamilioni, fikiria mara mbili. Fikiria mara, maana shetani pia anapeana. Shetani anapeana kama hujajua. Ngine utaona ni kama ni gari, kumbe ni ng'ombe ya usiku. Usikimbie, enda pole pole, maisha ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata chali yeye akiambiwa, hata kama kuna sacrifice atatoa, yeye hata chali anaona mali ya giza ya haraka, aoni Mungu, amuogopi Mungu, anakimbia. Hata kama atakuambia nini. Rafiki yako ya zamani mmepatana ghafla, hujui msingi yake ya hiyo mali. Enda pole pole, mwambie mimi nangojea Mungu, najua my time is coming. Bwana asifiwe. Usirukaruke.
Atakuingiza mahali huwezi jitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni ukweli atakuambia mimi ni manager kampuni fulani, utasema basi ako na kazi inatosa, kuwa na hiyo mali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama uelewe na kuambia njia ni nyingi, shortcut ni nyingi, ni shortcut gani? Bwana apewe sifa. Wale wanaomngojea Mungu wanaelewa haraka. Neno ikitajwa shortcut anajua basi hapa nitapotezwa, imani yangu itaharibika, Mungu nisaidie. Kwa hivyo Ayubu hata kama aliwachwa peke yake alisimama imara. Kwa hivyo wale mnalia machozi, nasema umewachwa peke yako, pengine mama amekuacha, pengine mzee amekuacha, pengine umefutwa kazi, pengine umegonjeka, umetumia mali, umefika mwisho. Kuna neno la tumaini. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Hata kama umefika mwisho, Biblia imesema ule mwisho uligeuzwa. Tunataka tuombe leo, ule mwisho ambao umefika ugeuzwe katika jina la Yesu. Ule mwisho wa mateso ugeuzwe na Mungu, uwe mwanzo wa baraka katika jina la Yesu. Maana Biblia imesema ule mwisho uligeuzwa ukawa baraka. Ayubu akabarikiwa, akapata baraka double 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 double. Lakini lazima utubu iwapo kuna jambo. Ayubu alijua kwa mambo yote aliongea, hajakosea sana, lakini akasema mambo mengine naweza ongea kwa kutokuelewa, maana amepigwa vita sana. Lakini akatubu akasema kama kuna jambo Mungu amsamehe. Na katika kutubu kuna uwezo, kuna nguvu katika msamaha za mtu kuinuliwa kwa kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ile nyumba ya baba na mama waliyejenga, mzee alijenga zamani, kama wamebomoa, ujenge hiyo nyumba ikaange hapo, ndio wanasema pale ni kwa furaha. Yule dada yako aliyeenda akaolewa mahali kwingine, hata akija kutembea na wajukuu anawaambia hapa ndio kwetu, hii ndio nyumba ilikuwa ya baba yangu. Lakini wewe unabomoa kama nani? Na hata hujajenga yako unabomoa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize wewe ulifanya hii kitu uombewe.
Ulifanya hii kitu ambaye.
Na hakubomoa kwa mambo mengine, anabomoa ndio wale wengine wajue huko kwetu kulibomolewa, ndio msikanyaga hapo. Bwana asifiwe. Hiyo roho ni chafu hiyo. Kwa maana Biblia imesema Ayubu alikuwa mwerevu, akajua vijana wanaweza kuja kutesa hawa wasichana. Wacha niwakatie kitu. Wakikuja wajue wanakuja kwao, kwa boma ya baba yao. Na wanasikia tuko kwetu nyumbani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tuombee hiyo misingi iliyoharibika. Utaanza fikiria ulifanya vizuri, ukose baraka, uzidi kuimba imba hapa town na kwingine na kusema walikufungia baraka, kumbe ulijifungia mwenyewe kwa ajili ya ubinafsi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukumbuke huyu ni dada yako, lazima ukumbuke huyu ni ndugu yako, lazima ukumbuke mlizaliwa, mlipendana kama wazazi walikuwa wangali hai. Ndio maana huyu mzee alitengeneza na akajua hata akilala katika Bwana mambo yote ni sawa. Akaona wanaye na wana wa wanaye mpaka vizazi vine, akachawa na masiku, akapumzika katika Bwana. Kama umefuruga hiyo boma wewe, uombe msamaha. Na mimi nitaomba kutoka hapa ili Mungu akuonee huruma, urekebishe mahali ulikosea, ndio ubarikiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona machifu wanakuja alafu wanasema rudi mahali uliolewa. Wewe ni chifu, usiingilie hiyo boma, hata wewe utalaaniwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu akiangalia haoni chifu, anaona mwanadamu. Lazima ukuwe na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Msingi wa boma ni wa boma. Hata Biblia imesema Ayubu aliweka msingi, yako iko wapi? Bwana apewe sifa. Lazima tuangalie katika hiyo misingi iliharibikia wapi. Biblia inasema msingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuangalie tuone ni wapi mambo inaharibika, ndio tuombe Mungu atusike mkono. Lazima wewe ukubali na uone huyu ni dada yangu, kama amekuja nyumbani, kabla hujamfukuza hata hajakueleza amekuja nini. Pengine ameenda amefanikiwa, pengine yeye ni mdosi, Amekuletea mali, alafu unabeba pango unasema usikanyage hapa. Sasa ameenda, utakuja kuelezwa baadaye ulifukuza baraka, pole. Hapa maandiko yamesema sio Mungu alisuka mwenyewe akampea Ayubu pete, hapana. Ni wale marafiki wa zamani waliambiwa rudi mupeleke vitu vinono, taabu, pete ya bei ya gold. Hapa town ni bei kali sana. Wakaambiwa peleka, inaletwa kuletwa, peleka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ile vitu yote vinono, mavazi ya bei kali, vitu mzuri, kondoo mingi, ni saa nane? Hapana, ni saa nane. Tunaelewana kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Hivi vitu yote ni ya wale wameokoka na wajua kumngojea Mungu, watasipata siwe sawa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo vitu itakuwa yao, na lazima ukuwe na maono ya kwamba Mungu amenibariki. Hapa Biblia imesema Mungu akatumia wale marafiki waleta baraka kwa nani? Kwa Ayubu. Hakusuka mwenyewe, alitumia nguvu kuauthorize peleka. Kwa hiyo kuna watu hata wale wakubwa walikusahau, hawakuoni vizuri. Kwa hiyo sasa watakuona katika jina la Yesu.
Amen.
Watakuinua kwa kiwango kingine, maana yale mateso na mateka imeondolewa katika jina la Yesu. Najua kuna giza ingine inafunika watu hata hawaonekani. Unakuanga hapa eh. Sasa watakwambia pole, tumeona unakuanga na kazi mingi unafanya hapa, tutakuongeza kitu. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila boma iliyokosewa Mungu akakasirika. Tunataka tuombe msamaha. Tuite Mungu, na wewe uliokoka uende urekebishe mahali unaona ulikosea. Hata kama dada yako alitoka, akirudi nyumbani msikilize kwanza, amekuja kwa sababu gani kabla hujaamua. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo walipewa uwawa sawa, kwa maana wamezaliwa pamoja. Usikimbie mtu wa damu moja na wewe, huwezi ukajua yale atakupata mbele. Kama wewe ni msichana ama kijana unataka kuoa ama kuolewa, ukisikia wazazi wanasema ngoja kidogo, hapana, kimbia nyumbani, utarudi tu baada ya mateso. Pengine umechapwa, sasa ndio utarudi useme laiti kama ningelijua yale niliambiwa hapa zamani. Enda pole pole maisha haya. Sikia vile wazazi wanasema, maana hata Ayubu alikuwa mzazi, na Biblia imesema vizuri, alimngojea Mungu, na wale walimkaribia ndio maana walibarikiwa ni watoto. Mke sijasikia habari yake hapa, ama nyinyi mmesikia? Mke sijasikia mahali anatajwa, ila tu alitusi Mungu hapa zamani. Ukikaa mtu anatusi Mungu, muombe. Achui, muombe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunataka tuombe Mungu wa mbinguni aliyetuita tukaitika sisi, ili ageuze mateka yote, aondoe magonjwa, aondoe maovu mbele, ili tufikie baraka zetu.
Amen.
Kama vile Ayubu aliingiliwa na Setani, Setani akifikiria atamwacha Mungu, alisimama mpaka mwisho. Na wewe hata kama ni fitina utaletewa, hata kama ni kazi utafutwa, hata kama ni nini utaona mbele, Mungu achie Mungu. Pengine Mungu ataona ukiwa kwa hiyo kazi hautapata ingine, atafanya kitendo ufutwe, ukilalamika sana hutapata ile kubwa amekuandaa, tawache ukaa hapo. Kwa hiyo kuna ingine ukifutwa, toka ukisangilia na shukuru Mungu wa mbinguni. Nimekaa hapa 5 years, mbele kuna mlango, Mungu niongoze. Lakini nimeona wa kushukuru ni wachache, wale wanaanza shukuru bado tena. Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe ili Mungu aondoe uteka, wala hawana roho ya kuvumilia awape, na wala hawajui kutubu, waonyeshwe jinsi gani unaweza tubu dhambi zako na kumwambia Mungu nisamehe na unisaidie. Tuombe katika jina la Yesu. Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ayubu alikuamini. Ayubu alijua alizaliwa uchi na akajua atarudi uchi, na akasema jina lako litukuzwe kwa majaribu yote aliyoyapata. Baba mtakatifu na Mungu wa mbinguni, Yoyote yule anayenitazama na kunisikiza ambaye Baba ajui kukungojea, Mungu muondolee hiyo roho na amupe roho ya kungojea na kukuamini katika jina la Yesu. Na yule hana roho ya kuvumilia Baba, umuondolee hiyo roho katika jina la Yesu, na umupe roho ya kuvumilia katika jina la Yesu. Biblia imesema yale mateso yote, yale magonjwa Ayubu alipitia, Mungu uligeuza huo uteka ukawa baraka. Uligeuza mwisho wa Ayubu ukawa baraka na ukambariki Baba mara mbili mbili katika jina la Yesu Kristo. Hata wale maadui wetu wanatuona kama Bwana hatujui yale tunafanya, wache ugeuze yale yako mbele yetu maovu, ulete mema Baba. Hizo baraka za Ayubu aliyefika mwisho na mbili mbili, nasi sisi Mungu tubariki tupate double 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 blessing katika jina la Yesu Kristo. Ori bagantara bosika radaradai. Kila roho ambayo ni kizuizi mbele yetu kwa ajili ya baraka zetu katika jina la Yesu Kristo, naamuru kila uteka, kila vizuizi, kila magonjwa na mapepo na majini, kila nguvu za uchawi, uganga, majini na devil working, kila uteka na mateso, Baba ukaondoe katika jina la Yesu. Baba ukaondoe katika jina la Yesu. Kila vizuizi mbele ya kila mmoja, naomba ukaondoe vizuizi Baba. Hiyo roho ya vizuizi yenye kuzuia baraka haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vizuizi Baba, vizuizi inayoletwa na wachawi na wenye wivu katika jina la Yesu. Vizuizi ya shetani tumekataa, tumekataa hiyo vizuizi inayoletwa na shetani mbele yetu katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni utawale kwa ndoa Baba, utawale kwa biashara Baba, utawale kwa hiyo ofisi Baba, utawale kwa hiyo kazi Baba, utawale kwa kanisa hapa, utawale kila kona Baba, utawale katika jina la Yesu, utawale, utende mambo makubwa. Biblia imesema Mungu wa mbinguni, vile Baba Ayubu alivumilia, mwisho wake alikuona, mwisho wake alikuona Baba, mwisho wake ulimbariki Baba, mwisho wake ulifungua njia zake, kila njia ambayo imefungwa Baba, hiyo shetani ambayo inafunga njia mbele yetu haina uwezo katika jina la Yesu. Tunaiamuru ya pepo inazuia Baba, tunaamuru katika jina la Yesu Kristo, mapepo inayozuia njia, mapepo inayozuia baraka, mapepo inayoleta mateso, kila mateso Baba tumekataa hiyo mateso uliyompata Ayubu, kila nyumba yenye iko na mateso, kila mmoja mwenye aliyesumbua mateso, ni wakati wa mateso kuondolewa. Tumekataa hiyo roho ya mateso katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, roho ya mateso tumekataa, roho ya mateso tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Ayubu aliteseka muda mrefu, magonjwa Baba ondoa hiyo magonjwa ya mateso Baba ondoa katika jina la Yesu Baba ondoa. Apone utukufu kurudi, apone utukufu kurudi, apone utukufu kurudi. Hiyo magonjwa ambayo imekaa kwa watu wako Baba kwa muda mrefu Baba, tumeyakanyaga Baba, tumeyakataa hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Hata hiyo korona tumekataa, tumekataa kutoka katika nchi, tumekataa kuisha katika nchi, tumekataa. Hiyo ni mateso, hiyo ni uteka Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo COVID katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo COVID Baba, katika jina la Yesu tumekataa, katika jina la Yesu tumekataa, katika jina la Yesu tumekataa. Hata ile magonjwa ya Ayubu ya ngozi Baba uliondoa, hata korona unaondoa, hata asima unaondoa, hata kansa unaondoa Baba, HIV and AIDS unaondoa Baba. Hiyo magonjwa yote tumekataa, tumekataa hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, hiyo HIV and AIDS, hiyo kansa tumekataa Baba, magonjwa ya tumbo na miguu, magonjwa ya kichwa Baba, yote tumekataa katika jina la Yesu tumekataa. Magonjwa yaletaye kifo, magonjwa yaletaye mateso, magonjwa yaletaye kifo, tumekataa hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa ya kuzuia baraka, magonjwa ya kufanya watu wakuwe masikini, watumie pesa yote kwa hospitali Baba, tumekataa hiyo magonjwa ya kuleta hasara katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo magonjwa ya kuleta hasara Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kumaliza mali kwa maboma tumekataa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Na kuomba Mungu mwenye nguvu kwa kila boma utawale.
Kwa kila yule amekuamini utawale. Yale mazuri anangojea yafunguke mbele yake ayaone. Na ile pepo imezuia miaka yetu ili tusikae miaka mingi Baba. Tunakataa hiyo pepo ya kuleta vita mbele na kuzuia kifo ya mapema, kifo ya mapema, kifo ya mapema Baba. Tumekataa kifo ya mapema Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ayubu alikungojea, aliishi miaka mingi Baba. Tumekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa kifo ya mapema. Tumekataa kifo ya mapema. Tumekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa. Shindwe katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja ameamini aongezewe masiku, aongezewe masiku, aongezewe masiku, aongezewe masiku. Magonjwa yake ipone katika jina la Yesu, apone. Magonjwa ya kifo iliyosukuma kwa watu wako Baba, ondoa. Tumekataa magonjwa ya kifo iliyosukuma kwa watu wako Baba, tumeyakataa katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya kifo iliyosukuma kwetu Baba, tumekanyaga hiyo magonjwa, tumeyakataa katika jina la Yesu. Oh, ribagantara bosaya, hiyo magonjwa iletayo kifo tumeikanyaga na kuikataa katika jina la Yesu. Ishinde katika jina la Yesu. Baba, utawale kwa sababu wewe ni Mungu. Hata wale wamelala vitandani na wameamini wapone katika jina la Yesu. Neema yako itawale Baba, neema yako itawale. Oh, ribagantara bosikarabori, neema yako Baba itawale. Wale wamelemewa na magonjwa Bwana, wewe ni daktari na kwako Biblia imesema Baba unaweza mambo yote, Baba unaweza mambo yote. Uwainue mahali wamelala vitandani, uwainue mahali wamelala vitandani, na wale hawajafikia baraka zao. Ayubu alikungojea Baba, alifikia baraka zake Baba. Kila roho inayozuia baraka mbele yetu tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kila roho mbaya inayozuia baraka mbele yetu haina uwezo na haina mamlaka. Tumeikanyaga hiyo roho, tumeikataa katika jina la Yesu. Kila roho Baba inayozuia baraka mbele yetu haina mamlaka, shindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu aachilie neema na baraka, uachilie uponyaji na ushindi katika jina la Yesu. Na yote ameasi Baba msamehe. Uwainue watu wako Baba, na wakumbuke yatima, wajane na maskini, usimame pamoja nao kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Bwana awabariki na awajalie neema.
Tuna makao mbinguni, alivyosema Bwana. Tuzidi kumtegemea Bwana Mwokozi wetu. Tuna makao mbinguni, alivyosema Bwana. Tuzidi kumtegemea Bwana Mwokozi wetu. Kwake Yesu tuwe moja nawe, ndivyo tutafurahia milele. Kwake Yesu tuwe moja nawe, ndivyo tutafurahia milele.
Ndivyo tutafurahia milele.
Wale wanaomwamini watavalishwa taji. Tuzidi kumtegemea Bwana Mwokozi wetu. Wale wanaomwamini watavalishwa taji. Tuzidi kumtegemea Bwana Mwokozi wetu. Kwake Yesu tuwe moja nawe, ndivyo tutafurahia
Moja nawe, ndivyo tutafurahia milele.
Kwake Yesu tuwe moja nawe, ndivyo tutafurahia
Moja nawe, ndivyo tutafurahia milele.
Kwake Yesu tuwe moja nawe, ndivyo
Moja nawe, ndivyo tutafurahia
tutafurahia milele. Nimewekewa taji la Bwana, sitapotea nikitazama, sanamu yote itakuwepo siku hiyo ya uzima. Nimewekewa taji la Bwana, sitapotea nikitazama, sanamu yote itakuwepo siku hiyo ya uzima. Haya, simama we, simama mbele yake na utaje
Utaje vyote vya dunia,
Simama we, simama mbele yake Bwana,
utapokea uzima.
Haya, simama we, simama mbele yake na utaje
Vyote vya dunia,
simama mbele yake Bwana,
utapokea uzima.
Utapokea uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia.
na utaje, Simama we,
Simama mbele yake, utapokea uzima.
Bwana, Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia
Habari njema
ya kuja kwake
Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima.
Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia
Habari njema
ya kuja kwake
Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele
na utaje,
utaje vyote vya dunia.
We,
Simama mbele
yake Bwana,
utapokea uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia.
na utaje, We,
Simama mbele
yake Bwana,
utapokea uzima.